Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU imeieleza Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kuwa imemaliza maelekezo waliopewa na Mkurugenzi wa Mashtaka DPP katika jalada la kesi ya utakatishaji fedha inayomkabili Rais wa Klabu ya Simba Evans Aveva na mwenzake. Hayo yameelezwa na mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Leonard Swai mbele ya Hakimu Mkazi Mfawidhi Victoria Nongwa wakati kesi hiyo ilipoitishwa kwa ajili ya kutajwa. Swai alidai upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika, ila kwa upande wao wameshamaliza maelekezo aliyopewa na DPP kuhusu kukamilisha upelelezi katika baadhi ya maeneo ambapo tayari wamemrudishia jalada la kesi hiyo ili aweze kulipitia tena. Pia Swai amedai kuwa mshtakiwa Aveva ameshindwa kufika mahakamani kwa sababu anaumwa, pia amepelekwa kliniki. Baada ya kueleza hayo, Hakimu Nongwa aliahirisha kesi hiyo hadi Machi 1 mwaka 2018 kwa ajili ya kutajwa. Katika kesi hiyo mshtakiwa mwingine ni Geoffrey Nyange, ambapo kwa pamoja wanadaiwa kula njama ya kugushi fomu ya maombi ya kuhamisha fedha ya Machi 15 mwaka 2016, wakionyesha klabu ya Simba inalipa mkopo wa dola za Kimarekani 300,000 kwa Evans Aveva wakati si kweli. Kuhusu shtaka la kutakatisha fedha, Aveva anadaiwa kuwa kati ya Machi 15 mwaka 2016 katika benki ya Barclays Mikocheni alijipatia dola 300,000 wakati akijua zimetokana na kughushi. Kwa taarifa zaidi endelea kupita kwenye website yetu ya millardayo.com. Tufuatilie pia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Snapchat na Twitter kwa jina la Millard Ayo, na subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Hii ni AYO TV, mimi ni Janet Mesomapya.